Alhamdulillah, nimewasili nyumbani katika ardhi ya Burundi salama. Pia nizitoe shukurani zangu za dhati kwa sababu nisingefurahishwa au isingependeza nikaenda tu nyumbani pasi na jamii kutambua kwamba kijana wao, mpambanaji wao, mwanaharakati wao, kiongozi wa Al Huda tayari amewasili katika ardhi ya nyumbani Burundi hapa. Lakini nimshukuru Sheikh Nourdin Kishki kwa mapokezi yake, namna yalivyokuwa mazuri na namna gisi alivyoweza kunithaminisha katika kazi ambayo naifanya katika nchi ya Burundi. Nimejifunza kwamba thamani ya hizi kazi tunazozifanya, thamani yake utakuja kuiona pale ambapo uko nje ya Burundi. Kwa kweli Tanzania ni moja katika nchi nzuri tamu ambayo nimepata nafasi nzuri sana katika hilo, lakini kubwa katika hilo Sheikh Nourdin Kishki amenikaribisha nyumbani kwake. Tulipata nafasi ya kuangalau dakika 30 kwa ajili ya kuweza kuongea na kuweka muongozo uliokuwa mzuri katika madrasa yetu ya Al Huda. Tumetengeneza processes ambazo zitakazokuwa ni kubwa na nzuri, lakini amenipatia zawadi zilizokuwa kubwa sana ambao ndani yake kuna vitabu vya dini. Lakini nimepita na kuweza kuitazama markazi yake ya Al-Hikma Foundation. Wanatumia mfumo gani katika kuweza kuhakikisha kwamba mpaka wanafunzi wanaweza kumaliza mashafu? Al-Hikma Foundation walimu wanakwenda katika processes gani? Nimechota pia elimu kutokea kwao na nimepata mwongozo wa vitabu. Mwanafunzi anaweza akahifadhi juzu 5 kwa kiasi cha miezi mingapi? Vyote Sheikh Nourdin Kishki aliweza kunikabidhi. Nishukuru pia lakini mama yetu ambaye ni Salama Mugwegwe Nadia amelifanikisha katika hili kwa 100%, haswa pale ambapo nimehitaji pia kuweza kupata vitabu ambavyo vitakuwa ni vingi sana kwa ajili ya watoto zetu ambao wako kwenye madrasa, lakini pamoja na wengine wako vijijini. Mimi nieleze watu kwamba elimu ni jambo la msingi sana. Leo kama sisi tumepata neema hizi hapa, leo kama sisi tuna maarifa, tuna akili na tunawaza, ni kwa sababu tuliweza kukaa na kuweza kusoma. Kwa hiyo elimu ndio jambo la msingi ambalo unaweza ukamrithisha mtoto. Waliokuwa vijijini hasa hususan katika kitengo chetu cha Mahadi pale Gihanga, watakuwa ni watu wa mwanzo kuweza kupata mwongozo uliokuwa mzuri sana. Vitabu hivyo vitaelekea pale madrasa yetu ya Al Huda. Uzuri nilichokipata tulivyozungumza na Ustaz Shafi katika siku ya jana, na tulipanga ratiba ambayo inaweza kwamba tukawachukua watoto zetu kutoka Burundi na kuwa tunawapeleka Tanzania, lakini sharti ni lazima wamefika katika juzu la 10, alafu anakuwa ameenda kumalizia mashafu pale Tanzania Dar es Salaam. Na baada ya kuweza kukamilisha processes zote hizo, alhamdulillah tulifanikiwa katika 100% sana kubwa hivi. Nimshukuru Shafi pia pamoja na wahadhiri wengine, Said Juma Kinyogoli na wengine ambao wameendelea pia kupambana ili niweze kuyafanikisha hili. Mungu pia aendelee kutubarikia haswa hususan katika kina mama wa Al Huda. Ukiangalia kwa namna nilivyofika, walikuwa na mahaba makubwa sana ya kutamani kumuona kiongozi wao. Ukiangalia maandalizi pia na namna gisi gari ilivyoweza kuja kunichukua kama kiongozi wao, kwa hiyo wametengeneza heshima iliyokuwa kubwa sana. Mungu pia awabarikie wana Al Huda popote walipo, waliokuwa ndani na nje ya Burundi. Lakini kubwa katika hilo ni katika machache ya siku hii ya leo tarehe 25 za mwezi huu wa 9 2024, ambao ni kesho kutwa Ijumaa mosi, nitakuwa nimetembelea katika hospitali ya Prince Jean Charles. Tutaenda pale na tutaungana na kundi Nuru, tutaungana pia na wanaharakati wenzangu. Lengo ni kuweza kutia furaha katika wagonjwa haswa mahospitali. Unaweza pia ukaendelea kuungana na mimi ili tuweze kukamilisha ndoto za kuendelea kuitumikia jamii yetu ya Kiislamu. Siku zote thamani ya mtu inaweza ikaonekana pale ambapo hayuko hai duniani. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje kuniondoa hapa duniani, nimeiacha athari iliyokuwa kubwa sana, ili pale ambapo tutakapokuwa tumetangulia kaburini, Mungu aweze kuacha vitu ambavyo tutakavyokuwa tumeviacha katika mgongo wa ardhi. Na Mungu atukinge na riaa, kwa sababu tusiyafanye haya Kwa lengo tu watu watuone, lakini tuyafanye haya tukitaraji malipo makubwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitoe wito kwa wazazi, nitoe wito kwa Waislamu wale ambao wanahitaji watoto zao wasome Qur'ani katika misingi iliyokuwa imara. Tupo Bujumbura, ofisi yetu inapatikana ni Kinama Bukrasaz, barabara ya pili, namba 75. Pale kuna watoto zetu takriban zaidi ya 150 wako wanasoma na kuja kuitafuta elimu. Lakini kuna kina mama pamoja na mabinti, tayari tuna madrasa pale kwa minajili ya mabinti pia ambao wanasoma pale. Mimi nia yangu ni kuendelea kuitumikia dini yangu ya Kiislamu. Nimeipenda Tanzania, nimewapenda Waislamu wa Tanzania kwa ukarimu wao, namna ulivyokuwa mkubwa. Tukutane sasa Burundi katika harakati zingine zote ambazo tunaendelea kuzifanya. Namba zangu ni hizo hapo za WhatsApp, lakini namba zangu hizo za Limikashi unaweza ukaendelea ili tuyakamilishe yote haya kwa ajili ya harakati ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2024. Mungu atubariki, Mungu abariki Waislamu wote duniani na ibariki Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane.
Al Huda, mwongozo wa jamii.